Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali mume wangu? Unapotoka ni kwema?
Ah, salama tu, sijui za hapa.
Nzuri.
Ah, binti au mwanamke wa Kiislamu, hivi ndivyo anavyotakikana kuwa: kujisomea Qur'ani, kuomba dua na kujifanyia mambo mengine mema.
Najivunia kuwa msikivu mume wangu. Umenitoa kwenye giza na kunileta kwenye nuru.
Hata kama ingekuwa ni wewe mke wangu, haungekubali kuona mtoto wa karibu anapotea au hata kuangamia. Ndio maana nimefanya yote haya.
Tunashukuru sana shemeji.
Ah, basi sawa, niacha niingie ndani kidogo jitulize. Endeleeni kustadi.
Salamu alaikum Sheikh.
Salamu alaikum.
Heri kipa uozi hauna baya.
Wala sihitaji salamu zenu. Naona mnaanza kuniona kama mtoto, si ndio?
Mbona hivyo tena shehe wangu? Kukusifia tu kidogo tuona watoto tayari.
Ni kweli mnafunga?
Ndiyo shehe, mbona tusifunge sasa? Na sasa ni mwezi wa Ramadhani, tufaa tufunge, si Waislamu. Nashangaa tuulize swali kama hilo.
Macho yenu yanaonyesha wazi kuwa hamfungi. Nyinyi ni makafiri, na cha kuambia kuwa sitaki kuwaona kwangu tena. Mimi ninafuturisha wanaofunga tu.
Usifanye hivyo shehe wangu, unajua kuwa swaumu ngumu.
Endapo nitawaona kwangu tena, mtajua cha kuwafanya.
Da,
Kisha kwa balaa. Ina maana mambo na futari ndio basi.
unafanyaje? Ishatokea.
Ndio nitakiwa kugundua cha kufanya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wajisikiaje babangu?
Salama.
Haya, habari za masiku.
Njema.
Je, wenda wapi?
Naenda msikitini.
Wenda msikitini sasa?
Eh.
Time eh?
Eh.
Mashallah. Ama kwa hakika vijana kama nyinyi ndio mnatakana mwiko mstari wa mbele. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa kienda jihadi kwa sababu ya vijana ambao kwamba alikuwa ameweka mbele. Sijui kama nikuulize kitu, kama itawezekana wewe Ama umri wako ulionao hivi sasa, je, una maswahaba ambao kwa maswahibu ambao kwamba wewe washikamana nao kama hivyo wewe ukienda masjid? Nitaka nijue, maanake katika 100 napata mmoja ni wewe ambaye kwamba unazingatia habari ya dini. Maana wengine wote mgokaa, bangi na nini, lakini Mwenyezi Mungu akukuze inshallah kwa nia moja ambayo kwamba wazingatia Mwenyezi Mungu.
Niko nao lakini si wote.
Ama kwa hakika jengine ambalo kwamba hautojali,
Niulize.
hii mambo yanayoshangaza siku hizi ndani ya msikiti imeanza tu hivi karibuni, baada kwamba tushamsujudia Mwenyezi Mungu swala yetu. Hawezi kusubiri mtu akasikiza dua ambayo kwamba inaombewa mle ndani ya msikiti, na dua ikiombwa kama vile watu wote wakiitikia amin, Mwenyezi Mungu naye huwa yuwataka kheri zenu kuwakusanya ili kusudi muzidi kufanya ibada.
Ukweli shehe, huwa kuna mahali tunawahi.
Ni wapi huko kuna kufanya nyinyi nyote kwamba mnaondoka haraka haraka bila dua?
Kwani hujui masharti yanafuturisha?
Mashati huyo huyo nimemjua mimi au kuna mashati mwingine?
Huyo huyo.
Huyo huyo mashati huyo.
Huyo huyo.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo.
Jambo tu.
Nenda kidogo. Hebu tafadhali.
Dada, naenda kwa Samira mara moja.
Sawa dadangu, na usikawie. Si wamjua tena shemeji yako.
Nakuahidi sitachelewa dada.
Sawa, kuwa makini.
Sawa, baki salama.
Natumaini umetafakari katika maneno niliyokueleza na yamekuingia vizuri sana.
Ndiyo, na nimekuja kukupa shukrani zangu kwa kunibadilisha. Sijui nikulipe nini.
Wewe usijali binti, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu humlipa mtu aliyofanya wema vile anavyotaka Mungu aliyeko juu ndiye atakayenilipa mimi
Kwa kweli umenitoa kwenye giza na ukanileta kwenye nuru. Mungu akujalie maisha marefu, uzidi kuelimisha watu.
inshallah. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu huwa atangamanisha watu wanaopendana, hataki kumuona mmojapo yuharibika halafu yuangaliwa tu hivi hivi, hiyo itakuwa si vizuri.
Ni kweli,
Mwanamke tuliambiwa kwamba ni mtu mwenye na heshima wakati wote, kama tulivyoambiwa, mke mwenye taadhima ni mwenye haya akisema mbele za Mola Karimu. Sasa kwa wote wale, ukiwa mahali pana mume, lazima wewe uwe una mnyenyekevu na uwe una haya kidogo. Ikiwa utajiweka tu reja reja, ukijiwekea heshima, basi ukiwa huna heshima, wale wanaume ambao kwamba wako nje, ambao kwamba ni tamaa, wale viramba ukuti, watakuchezea wewe na wakujue hali yako, na kisha alafu wakubakile mbali barabarani.
naamini hilo, ndio maana nimebadilika.
Je, ulikuwa unaelekea wapi binti?
Naelekea dukani mara moja.
Je, wewe ikiwa hakuna tashwishi yoyote tuweza tukaandamana?
Hapana.
Imamu wangu, sijui kama ushawahi kulifanyia kazi ile swala ambalo tuliwahi kuzungumza hapo awali,
Asante. Maanake kusema la kweli, hii kitu niligundua kwamba Mashati ameanza huo mchakato wa kuanza kufuturisha nyumbani kwake.
lakini mbona watu wasitulie wakamaliza ibada zao vizuri, wakawahi kwenye futari?
Yaani wewe hujagundua kwamba Waislamu wa siku hizi imani zao ziko kwenye kula? Hilo ndilo jambo ambalo kwamba linasababisha Waislamu wako haraka sana, wako mbele sana, kipaa mbele kwa kula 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 kula. Hilo tu. Hata ukiwa ndani ya msikiti, bali ukisha kumaliza kuswali tu ile Allahu Akbar, unketi umesoma tahiyatu, ukisha kumaliza tahiyatu tu hakuna hata dua.
Basi sawa, acha mimi nitawahi kwa Mashati pate kuzungumza naye, tuone jinsi gani tutakavyoweka sawa hili swala.
Ama kwa kweli Mashati yaonekana ye sasa amebadilika sana, na hizi dua zimeletwa kwamba ziweze kututulia imani na kiroho zetu kubadilike.
Ndiyo, na ninaona watu wamebadilika sana, wanazingatia ibada. Watu kidogo tu ndio wanaondosha mzo wao.
Naam, kusema kweli, jambo zuri lolote lile halihitaji haraka, na jambo likienda taratibu kama hivi ndio azidi kukusanya watu na kutilia imani zaidi. Mambo yote yatamalizika, yatakuwa kheri na kila mmoja atabadilika inshallah.
Inshallah, inshallah. Sasa imamu wangu, mimi pia sio mkaaji sana, mji wangu ulikuwa nikusudia hilo swala.
Naam.
Bila shaka ushanipa jawabu, sasa nitalifanyia kazi. Acha nifike kibandani kwangu angalau kapumzike jua kidogo.
Na kuruhusu na uende ukirudi, ile kwenda haonekani bwana, ile kwenda nkwenda. Na mimi nakubali 100% kwamba waona hata Mashati vile alivyobadilika, amembadilisha mpaka mtoto wake naye alikuwa ashaanza kuharibika, lakini mpaka mtoto wake naye andama mtoto nyayo za babake.
Kwenye mstari sahihi.
Vile ndivyo vinavyotakikana kama nilivyosema siku zile. Asante. Ruksa bwana.
Haya, baki salama.
Insha Allah. Na wewe pia uende salama. Hakika neno zito hili, mtu asilione rahisi bwana. Neno nzito sana. Kwa hakika neno nzito sana.